Shalom, shalom, shalom. Pokeeni ujumbe huu kutoka kwa manabii wa Mungu na mitume watakatifu, wale ambao Mungu aliwatumia nyinyi ili mpate kufunuliwa ile nuru ya kweli ya siku za mwisho. Angalishoni enyi mnaotamani kuvamia nchi ya Kongo. Nisikilize kwa makini. Naweza nikanena na watu wakajiuliza kwa nini, lakini huyu anenaye hapa katika kinywa hichi ni yeye yule anayesubiriwa na anayengojewa kila mahala. Inawezekana akawa tayari ameshafika, lakini watu wasijue kuwa tayari yupo katika eneo fulani, akitulia tu, akiwaangalia na kuwatizama. Sikilizeni niwaambie, enyi Wakongomani wote mlioko mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, muwe makini, kwa sababu nchi ya Kongo imechaguliwa katika uweza mkubwa sana, kwa kuwa jiwe lililokataliwa na wahashi limekuwa jiwe la pembeni, nalo limekuja katika taifa ambalo alikuwa taifa teule la Mungu, lakini Mungu alilichagua kwa sababu ni mahali ambapo ataweka miguu yake ili kwa kuja kumpiga huyu Babeli anayejitukuza kuwa yeye ni Mungu wa wafalme na kuwaongoza vile anavyotaka katika njia ya kuwaangamiza wasiokuwa na hatia. Sikilizeni, ni muda wa kusimama sasa, enyi mlio wana wa Mungu. Nitanena nanyi kwa siri hii kuu. Yote hayo yaliyojitokeza huko DRC sio maswala ya ukawaida. Mnaweza mkachukulia kuwa ni vita vya ukawaida ama kwa sababu ya mali na fedha tu. Hapana, ni vita vitakavyo kuja katika njia ya kuja kuonesha ujio wa Mungu ambaye ndiye mfalme wetu Yesu Kristo, ili kuja kutawala siku zake za mwisho. Na huyo Babeli ameyaona hayo na kuyajua, na walizungumza kuhusu hicho kitu. Ndio maana moto ukakwenda kuteketeza ule ufalme wao wa giza walioutengeneza huko Umarekani. Sikilizeni niwaambieni, haya ni mambo teule yatawabadilisha mioyo mkiyasikiliza na kuyatii. Ningeomba tu nchi ya Kongo, anzeni kutubu na kumwabudu Mungu aliye juu ya yote. Kuna mteule mmoja ambaye Mungu atamteua katika nchi ya DRC, na huyo ndiye atakayekuja kuongoza mataifa, na huyo ndipo amana ya Mungu na agano la Mungu litakaa kwake ili kusaidia mataifa ya Mungu yote yaliyokuwepo katika dunia. Na nchi hiyo ya DRC ndipo mfalme yule atakaa na ataanzia ujumbe wake na injili yake ya kwanza katika nchi ya Burundi. Lakini kitu nitakachowaambia nyinyi mnaotamani kupiga nchi ya Kongo, rudini nyuma na mpate kutubu, mpate kuacha hiyo njia, kwa kuwa mamlaka yatoka kwa Mungu. Hakuna yoyote awezaye kujiweka kwenye kiti cha ufalme bila Mungu kumweka. Msidanganyike, kwa sababu aliyemweka huyo hapo ama kwenye kiti hicho ama hao walio huko porini sio nyinyi, ni Mungu anayejua sababu ya kufanya jambo hilo. Basi wewe unaposema kuwa mimi ndiye niliyefanya jambo hili, wakosea, kwa sababu hujui. Unafanya vita vya mwili, lakini hujui serikali la Mungu linapangaje. Basi ningeomba wewe unayejiita 23 urudi nyuma, urudi nyuma tafadhali, rudi nyuma, kwa sababu huyo aliyewadanganya amekosea. Msidanganyike na fedha ndogo ambazo hazitawaponya pamoja na familia zenu. Ni muda wa Kristo kutawala nchi, na nchi ya Kongo ndipo patatokea ufalme wake mfalme. Basi jihadharini na huyo mbwa ama huyo Babeli ambaye atachoma roho za watu wengi. Msidanganyike na mkaingia katika mtego wake, maana mtego huo unaweza ukawaangamiza wote wote mnaokwenda nyuma yake.
Kafanya mapenzi na wafalme wengi, lakini wengi hawakusikia. Basi jitahidini mtoke kwake, mumrudilie muumba wenu, ili sasa awape nchi iliyo teule na takatifu katika miaka hii. Sikilizeni, atakuja kama mwizi, hakuna atakayeweza kumjua ama kumtambua. Lakini yule aliye na sikio la kiroho hataelewa haya, kwa kuwa tumenena nanyi katika roho, lakini hamjasikia. Inatosha sasa. Nchi hiyo ni asali na maziwa kwa Mungu wetu, naye Mungu mkuu ndipo atakapoweka makao yake, na hatokubali hekalu lake lipate kuvunjwa hata siku moja, kwa kuwa mahali alipojenga hekalu lake hatokubali hekalu lake libomolewe. Basi ningeomba nyinyi mlio mataifa mengine, au nyinyi mnaokuja kulaghai nchi ya DRC, rudieni nyuma, rudieni nyuma. Haitawezekana. Na Mungu atatuma hata jeshi la Burundi lije kupigana nanyi, kwa sababu ni yeye ndiye afanyaye vita hivyo. Na msije mkavamia nchi ya DRC, kwa kuwa mtakuwa mmevamia jicho la Mungu. Huko ndipo mfalme amekaa, naye amejificha mahali akiwatazama tu. Basi anzeni kurudi nyuma, msije mkafanya jambo hilo. Na yule atakayepinga maneno haya hataona mkono wa Mungu. Kila yeyote atakayetamani kuinuka ama kujiinua kwa sababu ya nchi ya DRC atashushwa bila yeye kujua ameshushwaje. Nimenena haya na nyinyi mlio na masikio ya kusikia, japo mna mioyo migumu ya kuelewa, lakini Mungu atawapa nguvu ya kuelewa. Nina imani wale wazalendo wakuu ambao watakaosimama katika vita hivyo, Mungu atawafunulia mengi katika ndoto na maono. Lakini ninachoomba kwenu, vita hivyo si vita vyenu, bali ni vita vya Mungu. Na yule ambaye atakayemlilia Kristo na kukaa pamoja na Mungu ndiye atakayeweza kuongoza kundi hilo lenu la wazalendo vizuri, kwa sababu Mungu atawafunulia mengi na mtajua mipango yao yote. Kuna kitu ambacho kilikuja katika nchi ya Kongo, nacho kimetokea este ya Kongo, na huko ndipo Mungu ameweka nuru yake ya uzima juu ya taifa zote, nao wanatamani kuja kuona hicho kitu na kukichukua. Basi anzeni kupambana, msimame ili kilicho chenu kisije kikachukuliwa. Najua wanachokitaka, wameambiwa sana katika ufalme wa roho, lakini hawajasikia. Bado wanaendelea kupinga pamoja na huyo shetani ibilisi mjinga asiyetamani kuacha yale ambayo aliambiwa aache. Umeambiwa sana wewe Babeli, nimekuambia sana lakini hukusikia. Lakini sitojali kuwa wewe na watu wangu mmeshirikiana. Najua kinachowafanya wao wanafanya hivyo ni kwa sababu wamedanganyika, na wewe ndiye mwongo naye wadanganya. Lakini sitaruhusu taifa langu teule lipate kuangamia. Sikiliza hewe uliyejificha nyuma ya huyo mjinga, najua akili zako, naelewa maono yako, lakini kupitia hilo halitawezekana, kwa kuwa nami nimesimamisha mlima wangu katika nchi ya DRC, na ule mlima Sayuni upo na utafanya kazi. Hautoruhusu hayo mambo yafanyike, kwa sababu najua nina mmoja kati ya wale majenerali wa mbinguni walioshuka pamoja nami. Watakupiga na watakuangamiza, nawe utapotea, hautajua wapi utakapoelekea. Enyi mlio wafalme wa dunia, enyi mlio mashariki, kaskazini, sikilizeni magharibi. Acheni kucheza na nchi hiyo, kwa sababu ni mahali ambapo patakatifu, naye Mungu ataweka miguu yake mahali hapo, na vyovyote vilivyopangwa juu ya mbingu havitaharibika kwa sababu ya mwana wa mtu. Kila yoyote aliye na sikio asikie sauti hii, na kila yoyote aliye na simu nzuri asambaze sauti hii. Hawaambie hao wanaotamani kuleta vita katika nchi ya Kongo warudi, maana utakuwa mwisho wao na majifu. Maana wale walio katika nchi hiyo ya DRC ni moto tena ni baridi, ni maji tena ni baridi ya ajabu, tena ni moto wa ajabu. Msipokubali kutubu na kurudi nyuma, hakika mtaangamizwa. Ni muda sasa wa mimi kunena nanyi. Ningeomba wote mlio mashariki ya Kongo DRC, Pigeni magoti enyi mitume na manabii, ombeeni nchi, kwa sababu wanajua na wanaelewa. Hii ni siri ya uteule wa Mungu, na yule mwenye kusikia sauti hii hataelewa ni nani anayenena naye. Basi kila chochote kisichotokana na nuru basi kiangamizwe, lakini kile kitakacholeta amani juu ya taifa hili basi kiinuliwe. Na wewe utakayesimama juu ya amani ya nchi ya Kongo, inuka upambane, usiogope. Mungu aliye mweza wa yote yuko pamoja nanyi, na amekuja katika kabila lile teule ambalo aliloliteua yeye mwenyewe, na ndilo litakalopigania nchi na kusaidia nchi yote. Basi kila yoyote aombeaye mema nchi hiyo abarikiwe na apate kuona kibali kwa Mungu, na wale wote wanaombea mabaya juu ya nchi hiyo wapate kuteketezwa, kwa sababu uko patatokea nuru ya dunia na kuja kuleta amani kwa watu wote, kama vile vitabu vilivyoandikwa na mengi yaliyoandikwa. Basi yafanyike katika jina la Yesu Kristo, na kila yoyote aliye mwana wa Kristo apate kuyasambaza haya, kwa kuwa ndivyo injili ya mwisho itakavyokuwa. Zile roho saba na zile ngurumo saba na yale macho saba na zile silaha saba ziteketeze kila ufalme unaokuja kupigana na watu wasiokuwa na hatia ili kutaka kuwanyang'anya yaliyo yao. Lakini hayo ni watoto wa DRC walioyapewa. Basi msiruhusu ubaya ukatanda, kwa sababu Mungu atawapiga na kuwaondoa katika njia zenu zote, na viti vyenu vyote ataviaibisha, kwa sababu mnatamani kwenda kucheza na jicho la Mungu. Huko ndipo jicho la Mungu limekaa. Iweni makini tafadhali, nawapenda sana, na Mungu hawabariki wote watakaosikia audio hii na kuisambaza. Amena.
Tomuvyola basi bitana migobo choto hano tunaba na makabu mabiri matatu. Makabu mabiri matatu utongo kufuatilia kidogo kuhusu bita bitule nazo. Ndio twaita na tumuita namba tu boss. Ibwela hapo kwamba ile information kwanza kama tumekuli na bita. Sika tutende Swahili. Tule na bita. Na kato na bita bitule nazo. Bita bya atubile bita bikabula esi. Bikata esi. Kongo ikatwe milenge milenge. Na bino bita bito bya tolono lusuku. Tabile na tofauti na bita tule 96. Ile la politique enga umutu. Nke 96 yano tolo na bita tatwalo manya ya twabile. Yatule briske no. E Banyarwanda ban lokolo, Banyarwanda ban lokolo. Lakini finalement tatulomona bita byenyewe Rwanda iyo ete bita na Burundi na Uganda. Tolo shambulia vikali sana hano. Baka Tanzania, baka Tanzania. Aba. Lakini bale balo shikala ba omye miteno. Bila ba ombaki shikala hano, ba mzee dunia hano. Na bange na bange. Tabashikale hano. Nadhani ese bino tele nchinga aliteki. Na ese kitendela yenyewe. Batu. Ese bale batu. Tatushipate binge bishe bibele bisatu bishibe byetu betu bakongomani. Ao kama nibo tunanya kwa eno ese hano. Ni wito yopata nje ese atanga, yopata nje ese Equateur. Eno ese ananya kwa ena kabulwa. Ulo sisini ni ya atanga Equateur Kinshasa au bankeni. Ndaka eno yo ba nje ese achi ba na china le ba mu wota yo République de Volcan. Malengo mapo balenga province Kitanga. Balenga province ya Ituri, province ya Nord Kivu, province ya Sud Kivu, province ya Manyema na province ya Tanganyika. Mwe mabo malengo mamu chunge tangia ala. Na kama vile vitu vya olela ele programme ya ba impérialiste américain na ba occidentaux presque post. Bana batu. Badi mona ese yetu ni tajiri sana. Balo taka eno yetu ese ekabulwe lombaka bekelele nibo nsuku shiti shitwe. Kama eno yetu ese napata responsable. Wa onda eno ese responsable bon gestionnaire wa ese.
Donc hebo tabashiyilwe meno isi. Parce que eno esi apashi buchi wa puissance lo mulusuku. Mweno planète Terre, Congo de puissance. Sasa hebo balwete iyo wetu. Na kama Congo luno suku yaenda icho place iba puissance mweno planète parmi ma puissance. Donc hebo bali ba perda tabashi donc tabu industrie ola chofunga ole. Mbakalo bono bwi bali muiba ono. Ibwa yo fungo chato chimanga ola bulai. Tabashi pate ngele yiiba. Na bashomere bo bamanga kwabo. Bochwa hano icholera uimule benu ibawa ibapangia tochi. Yashataka nchungu e. Voilà pourquoi balo ni initiative. Baada ya tupata indépendance. Balo enda mawazo mi tena nibo ese batu banyate ese ikabulwe ese wena bato bachiba Kongomani iba Nyarwanda. I mission yabo ese we Banyarwanda. Nyarwanda abe president wa eno ese ya ese iba mokabula. Babe na pouvoir Banyarwanda. Kama Nyarwanda na pouvoir meno ese iba okabula. Ebo ba shitwe ba shanje chitwate chincheto chetu mali. Voilà ejo mission ya ba impérialiste. Yo tumabale musaidia kila mara Rwanda. Twapata bahati. Bati to pachilele, bati to lopata bichanga bato na bita. 96 bachile chile bile bise bisatu. Ka tunashio la maidiltre olia ti bise bitu shina byona tatule na bona na mpaka. Lakini bise bitu na bona mpaka bisatu Rwanda, Uganda na Burundi bose balingela nunkongo. Mais dono lusuku topata bahati pourquoi? Batu bitolishi nabo ono balondi bitolishi nabo ono. Olia bayoenda madaraka. Iba FDP. Na dienda madaraka olia. Bale batu deja ebo bale baenda madaraka olia bale babantu bale ba luno suku Rwanda a baenda to toke tudu. Bino bito bitole mokombwa betu. Kama betu tunaye mweno fasi Uvira na Fizi. Mission na Burundi yose yo nda yo bentu. Voilà pourquoi Burundi na Congo balo eta muungano. Umuchangane bino. Balo eta muungano babe abombo obose ba babili. Burundi na Congo bana muungano rusu. Na kama na muungano betu bazalendo nani rais banda babienda ese. Rais tuikelele kama nipo kila mtu ano ndomia na batumia na boss nikele bijanga pouvoir aebwe mara ya kwanza. Totembe byo bwasi. Alo bwa njele shi yangele. Na talento alo nsobolana. Baba ngabe asobola ntongochi wa Fayulu. Lakini sasa baadi maeshe croix yake ewo otomi ela uchanga na makoro maleho. Makoro malo eta Joseph Kabila na bano ba M23. Babele ba mubuti ba CNDP. Balo eta makoro Goma olo tolo buti wo chubos. Na olia betu ba ma groupe armé. Twalo be wa betu bangi ba autochtone twalo be wa bito ubanda. Lakini sasa bibachi tenda serikali yote na CNDP bakilongelea Addis Abeba ule. Ule bashiyo sikilizana. Bayo sikilizana tabwa ntabwa kor. Nibo mashariki ma Congo. Ba CNDP baimanine administration du territoire yose. Donc hutawala hos yanja ba chef de secteur, ba administrateur du territoire, na ba gouverneur, nticho eneo babe bato ba uma CNDP. Balo sikizana nibo bala bose bato bale ma service frontalier mose etibila ma DGDA, etibila ma OCC, etibila ma DGM, kito service cha pashwa ipangiliwa bato ba uma to an CNDP ba déclarer este ele zone sinistrée, yani ele zone ya asirika na bita sukumanga ekyo zone ya pashwa na ke finance particulière ya sha dépendre na Kinshasa. Police, armée na police, ba officier bose ba armée ba esoshi Na police 60% babe ba 70% babe batu bo mato a CNDP. Iche bo accord, est-ce que tina accord kama tunachilo la byangeni? Chilo hiyo tu faveur. Cha saidia betu. Hiyo toma ole muungwa kicho accord. Dichanga Joseph Kabila manda yake ya abele ya malishi. Akokota bwana lo pouvoir nono suku. Tabela sobolwa ambwa nibo obu osaidie chino accord chino. Alors itimiza sasa hecho. Chasha shika timiza ewe. Anshikela chomezi. Bwana aenda pouvoir. Ese. Bwana Tshilombo enda pouvoir. Yakenda pouvoir alola chile accord ti awaza afikiria. Ama chino accord chino, si accord chiko cha ese chino. Anji pingana na chile accord. Na bitangale mopingana na chile accord. Basi anje ikomba we bita sasa. Na kama wa ema itimiza chicho accord, betu toso lwanya ube. Rwanda aicha longe ele Ecosse ya esimo wetu M23 aicha yo. Kama totenda M23, c'est-à-dire ele bale mo revendique accord chabo cha le 23 mars 2008. Si l'accord tu vas signer le 23 mars 2008, et vous ba CNDP na serikali. Basi weta tushile ba M23. Si l'accord c'est le 23 mars 2008, tu vas le signer CNDP na Joseph Kabila. Ichi to accord. C'est-à-dire kama mwala omona bita bya zuka bale mo oblige mpaka Tshisekedi ayo meza ya mazungumzo uitimiza chicho accord. Bayo ndai chicho accord. Tshisekedi ali motena ni bwini sio yo mazungumzo na M23. Ino yo mazungumzo na mtu avamia inale Rwanda. Ibiri bakira wala wa Lorenzo. Yo zungumuza. I processus ya lolo lusuku Kongo ele muzungumuza na Rwanda. Tena zungumuza parce que tolwete ba fabriquer ya ile rébellion. Ba fabriquer la tomobocha ile guerre d'agression. To avami wato l'agression tu congolais. Bato manga, ba na ma confusion. Ba le moteza ni bon non non non. Et les guerres et les rébellions, il faut Tshisekedi ane asina bala ba rebelle. Ta ole rébellion. Ta rébellion. Bana to ba agresseur. Tshisekedi a ema to négocier na ba agresseur. Au négocier na Rwanda. Rwanda mtu, yo alo négocier na. Alors mbakali chele ni wo hewe iwa ochele situation. Kwa hiyo eyo ikambo litenda nipo ili ashime tenda inani gouvernement ya Congo yalo nda yalo former basoda ya kutosha tu. Basoda kutosha tu. Mbaka abela ikele kama no situation yotoke. Mais ubovu wabe tu bantu tono bovu manga. Omalinye de frobi wana owe mwabita osojisalimisha. Kama mojisalimisha ale ntoshikelele ushikelele politique ya eno esi. Donc histoire ya Goma itombe. Baomba kama tu mai mai ba nani bazalendo wa Nord Kivu balo défendre bo ubuolo tu. Lakini sasa malgré défendre bo olo Rwanda lu ingela alo mwana bala ba M23 tashi bashe Rwanda munyewe wana ana ingeli chunyaka Goma uke nishikila yo ba M23. Bino ale tentative chitake ingela Bukavu. Na toshi mibwela benu bino. Kama betu population tato imana mima i combattre l'agression. Betu population kata tu imana mimi combattre l'agression. Bana achwa bo nyata bu nieta na sibunda na bana bunda ano bayo renverser gouvernement ya Burundi yale. Betu bosse bino to ba perdant. Voilà pourquoi to pashe tu imane mima. To piganisho ya olia du a ele bole. A ele bole. Bale sehemu cha Nyabibwe. Olia mkale. Alors il faut olia du ayo piquer loi olia. Hapana toleka du yole ono. Parce que tu tele ba voyou bale manga. Bo otio na Bukavu ba kokote ba voyou wote wale Bukavu ba tuna abo. Ba ole Uvira ba kokote ba voyou wote wale plein ba tuna abo. Mais tu as tena ni no ele bile bita bya bakongomani bakongomani. Pourtant bile bita bya agression Rwanda ya vamia betu. Yo toma na atwa lombaka tukele ni bo betu tololokolo. Tomolwana bita na M23.
O olokolo. Tumulwana bita na Makanika o olokolo. Donc tuna front chibele. Tuna front na Makanika na tuna front na M23. Alors tito front chibele na shika chi olokolo. Bino ni motenda bale moya ba eba ba M20 ba nani ba RED Tabara bino bini motenda nenwana. Kama mule momona tole o obetu. Nadhani itangana itomolwana na RED Tabara. Ibe na bolonde yo enge yose tole na yo. Ipika RED Tabara. Ibati yeso shitole nayo. Bita bya mbere tololwana na masase mikola. Lakini lono lusuku ta ole bita bya masase ma mikola lonke. Momona bi. Donc tole na avantage. Mpaka lwa bise bibele ibitole na Congo na tole na Burundi. Alors yeso shieleo itwashima tubwele batu. Ese ekwitendela eyo yenyewe, c'est-à-dire bato bamwene esi bakitendela yabo esi. Na kama mwene esi bakitendela yabo esi. S'il vous plaît, ba umbaka tuimane. Tuimane mima tutendele esi. Betu twa décider tena nibo tabishi watika kama le mona 2023 na lucha basoda paka Goma. Bakilolwa na Goma. Balo eta achimanga sana ole. Lakini balo oto itangana tinge circonstance fulani. Na lono rusuku twahitajika ndifo to yo sauver esi. To sauver esi ta ole distinction ya âge. Kama ule mtu mzima unatumia obe ati antu mzima. Kama ule jeune utumia ati abo jeune. Kama ule mama utumia ati abo mama. Na ba mama boss. To saidie esi to onye esi. Na tochi mitenda ya asap. Tatwataka mtu ya Tanzania. Hapana mtu wasani o ya Tanzania. Sete fasi ta ole mtu ya Tanzania. Tove amare maki. Upemi ya Tanzania to bombarde la boti. To bombarde la boti mbakalwa tatochipunguze hesabu cha bato tuche watu Tanzania na ono numa ono ese enyako. To ema. Bena mwa ese. Ese. Yani heki i decision itole na itena nibo betu tolwana na batu tolwana na dui na batu bose bajorozeshe na hapana mtu ya Tanzania. Na ya mwisho twashimitenda bila. Basaliti bale manga. Basaliti bale manga. Ole batu bale mutu batangazia batu nibo M23 tocha anya M23. Nto soli Mungu mutotangazia batu anya M23. Muto bwele msao utuntu akangwe. Tuiche Kinshasa kama oyo yako ayo yako. Ole ba mupiko masasa zarani bino. Obana Constant Mutamba, ministre wa justice. Ta ole msa kama ole nsaliti upiko masasa. Ose nsaliti mushimono moto wa eta kampanya ya M23 abunjwa yakwe. Ese tato nange ese betu ito sandi ni yetu. Eno nose eno. Yana kabulwa basi tupata shida. Oshiki utawala wa Banyarwanda. Oshiki utawala Batusi. Na mwa ese. Tato na manga yitenda. Ulo na kesho atoche mpakalwa ni mwana abwela bwela batu bose. Batu bose. Mpaka nyole Fizi tolole mipango ito etahalia na bange batu bocho Bukavu tosangana ala tolole ito eta yanjisafirisha batu ya uli. Baomba musangine ananda. Chef. Sensibiliser watu. Ole bale ano, ole bahenga, ole bange. Sensibiliser batu eta bikao. Eno le consigne ya Kinshasa population osi imane. Laurent Désiré Kabila shika tindale ni kabo shika prophétise. Nyo bino bite bya pashi yowela ole obia atwa o. Yo pashi yowela bino bite. Na atendale ngi kambo ni bobino. Geri to pika na ya pashi ba guerre populaire. Yani population imane. To lwane bita. To na faveur manga onkongo wetu iba bise. Sasa bato wale ole bato. Vraiment e yo ina shikima nishike na gwela benu mulole bimu itabato to ya nanda tolole to rozeshe bato ula rozeshe mbela wakati mpaka to alole ole uto unoto ete ma demande yo ba par rapport na effectif itole na yo i demande tieto cha avait répondu e yo ito shimoto mugwe. Asante sana, nashukuru sana.